Hili ni tamasha la 10 na pia tunasherehekea miaka 10 ya kuwepo kwa kigoda cha Mwalimu Nyerere cha stadi za majumui, na leo tumeanza siku ya kwanza ya tamasha hili ambalo litakwenda kwa siku 3, na mada kubwa katika tamasha hili ni wimbi la uporaji wa rasilimali Afrika, wanyonge watajikwamuaje? Sasa kwenye mada hii tunaangalia mambo mbalimbali ambayo tunafikiri yana mchango katika Afrika kuto kupambana na uporaji wa rasilimali zake. Kwa hiyo kutakuwa na jopo la kwanza litakalohusisha wananchi ambao tumewaleta kutoka kwenye maeneo yalipo migodi na mashamba ya biashara. Tuna wananchi kutoka Mererani, kutoka Buhemba, kutoka Uvinza, kutoka Urambo. Wao watatupa uzoefu wao kama wananchi wa kawaida, kama wanakijiji wamefaidika vipi na hiyo migodi na mashamba ya biashara yaliyoko katika maeneo yao.
Maana yake ilikuwa ni kwamba tuboreshe elimu, ndio nilivyomuelewa mimi. Elimu ambayo inaweza kumkwamua Mwafrika kutokana na hali ya mgando wa fikra alionao, kwa mawazo, fikra na kutojiamini. Ndivyo nilivyomuelewa na mimi nakubaliana naye. Kwa sababu nchi yote iliyoendelea haiwezi kafanya kila kitu kwa wakati mmoja, hata siku moja, kwa sababu rasilimali ni chache. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, kama mwalimu alivyosema. Na ukiniambia mimi ni nini ambacho kinaweza kuwa chachu ya maendeleo au hamira katika kutengeneza mkate, basi mimi nasema ni elimu, na ndivyo alivyoamini Mwalimu.
I mean, we are over depending on our ideas from outside. Now, no country the last century has developed by outsiders telling them what to do or by other people's knowledge. So we have to use our knowledge. So we have to create our own knowledge. And because we only us understand our own countries, we can't ask the Westerners to advise us how we should be doing, because they don't know our countries. We know our countries.
Haya majadiliano yatakuwa kuwepo hapa ni namna fulani ya elimu ya kuwafanya watu wawe, yani kuwafanya watu wawe aware kwamba kitu gani ambacho kipo na kitu gani kinachoendelea na watu watajikwamuaje. Lakini kwa sababu ina uhusiano mkubwa na rais wa awamu ya kwanza Julius Kambarage Nyerere, ambaye mnakumbuka tangu mwanzoni alikuwa akitilia mkazo sana kuhusu elimu kama elimu, yani kumpa mtu elimu itakayoweza kumkomboa mtu. Na wakati wa utoaji wake wa elimu hakubagua watoto wa shule mpaka watu wazima, kwa sababu alijua kwamba kitu pekee kinachoweza kumkomboa mnyonge umpe elimu.